Nichukue fursa hii kukaribisha tena katika mwendelezo wa simulizi yetu ya Mimi na Wewe sehemu ya 8. Mimi niite MrCome. Lakini kabla tujaendelea na sehemu ya 8, tukumbushane tulipoishia sehemu ya 7. Mwanamke, nilikwambia itakuwa ni vyema ukichunguza sifa za mwanaume ambaye anaitaka kukuoa. Mwanaume aliye tayari kukuoa hupenda kuwa karibu na mpenzi wake, na asilimia kubwa ya mazungumzo yake ataelekeza katika maisha na sio ngono. Mara nyingi hujitoa kusaidia ndugu zako pale tu linapotokea tatizo, na atalalamika anapotengwa na familia yako. Sasa tunaweza kuendelea na sehemu ya 8. Msimuliaji wako niite MrCome. Katika sehemu ya 8, mwanamke, ni kujuze sifa za mwanaume ambaye anataka kukuchezea na si kufunga ndoa na wewe. Mara nyingi mwanaume ambaye anataka kukuchezea mara nyingi huwa anakwepa mazungumzo ya ndoa na wewe. Haonyeshi kufurahishwa unapozungumza mazungumzo kuhusu swala la ndoa au kufunga ndoa, na wala hatopenda mazungumzo ya aina hiyo. Wakati mwingine hata kukutambulisha kwa ndugu zake au rafiki zake itakuwa ni shida sana. Na mwanaume huyo ataonekana na gharamia sana anasa kuliko mambo muhimu. Atakuwa ni mtu mwenye kukununulia mapambo ya gharama na vitu vyote vya anasa, lakini atakuwa hana mawazo ya kuzungumzia kuhusu maisha yenu ya baadaye, wala kukununulia vitu ambavyo vitakuwa na manufaa katika maisha ya mbeleni. Haangalii masuala ya elimu wala kukutafutia mtaji au kazi. Mwanamke, sikia, mwanaume mwenye kutaka kukuchezea hatojali machozi yako kamwe. Unaweza kugundua ni jinsi gani hana mpango mzuri na maisha yako, kwani hata anapokuuzi anakuwa hajali wala haumizwi na machozi yako. Ni busara kuwa makini, kwa sababu huyo atakuwa ni mtu wa kukupa maumivu wakati wote. Ni busara kuwa makini. Mwanamke, mwanaume mwenye sifa ya kutaka kukuchezea hatajitokeza hadharani. Mwanaume mwenye kutaka kukuchezea mara nyingi huwa hataki mapenzi yenu yajulikane hadharani. Atakuwa ni mtu wa kutaka mambo yaende kwa siri. Hajitambulishi kwa rafiki wala kwa ndugu zako. Hakika hatotoa fasihi ya wewe kumtembelea nyumbani kwake wala kujua wale wa karibu yake au familia yake. Kuna ishara nyingi za mwanaume ambaye hana nia au hataki kuwa na wewe katika mahusiano ya kudumu. Tuishie hapo katika sehemu ya 8 ya Mimi na Wewe. Tukutane sehemu ya 9. Mimi msimuliaji wako niite MrCome.